Hi, karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Kumbuka kulike, like tu, share, comment, subscribe. Napenda sana. Hi. I don't know. Ask daddy. Enda umuite. Go tell him mommy's calling you. Okay, sasa mimi nimeamuka. Unajua kuna dudu, kuna hapa wanakuanga wanyama wanaitwa opossum na ingine inaitwa squirrel na ingine inaitwa nini, squirrel, opossum na raccoon. Sasa huwa wanaiba chakula kwa shamba. Last time nakumbuka iliiba last year tu kwa YouTube ya Baba Jimmy tukaishika. Sasa this time imekuja hapa. Not imekuja. Last time imekuja na ilikuja, ilikuwa nafikiri ilikuja ilikuwa Thursday ikakula asubuhi, kuamka Thursday nikapata imekula. Alafu Baba Jimmy akafanya nini? Akakuja Friday, alikuwa hayuko, alikuwa ameenda karibu wiki moja, akarudi Friday nikamwambia jioni, unajua nini, opossum imeiba nini, inaiba chakula yangu, mahindi yangu, nataka unisaidie, sijui utafanyaje tuweke mtego. Akasema, Baba Jimmy akasema ati wacha tuombe jioni. Akaomba jioni. Kuomba jioni kweli tangu hiyo siku saini almost inaenda almost 2 weeks. Sijaona ikirudi tena kuiba. Not 2 weeks, ilikuwa last week, so this week yote sijaona. Kama almost inaenda 2 week na few days sasa, leo hadi Saturday. Imagine ijarudi kuiba tena. Hata hiyo ni kitu nimeshangaa sana juu unajua last time ilikuja nikaiwacha, ilikuwa nimepanda sweet corn, ikaiba sweet corn, ilikuwa tu sweet corn ilikuwa karibu kama hii, ikakula yote. Ikaanza mahindi yangu main sasa, ile mahindi yenye nilisave ni ile ya, unajua ya African special sana, ile white, ile ya kuchoma hiyo ya nyumbani. Ni mzuri sana. Sasa wakati ilianza kukula nilisikia vibaya, nikakufa moyo nini. Na hiyo mwaka naye ilikuwa ni ma homesick inanisumbua na sasa nini naye inakuja kuiba mahindi yangu. In this time. Maombi kweli wanasemanga lisala. Lisala lilelanga mirembe. Maombi. Maombi yanaleta amani. Kweli wana na ijarudi tena, imagine hiyo ndio kitu ya kushangaza kweli, maombi iliigonga tu ikaenda kabisa. Ona sasa iko inamea vizuri kabisa. Kuna mtu alikuja nikamchunia managu nini, sasa hii managu zangu zimeanza kuweka mbegu, acha niwaonyeshe. Sasa hizi ni zenye nimechuna hapa hivi. Sasa ni chafu msione, kwa mahindi this time ni msafi, si kama last year. Ni mzuri sana. Alafu ona mbegu, unaweza ona mbegu ndio imeanza kuweka. Alafu terere hiyo nimechuna chuna. Nilipanda kunde lakini unajua mimi bado tangu nipate hiyo miscarriage mgongo inanisumbuanga na nimekuwa nasumbuliwa na mgongo sana. Sasa kutengeneza ndani pia sitaki, hii kunde yenye nitapata nitakula yenye basi. Alafu okay, alafu mahindi hii iko sawa. Unaona sai ni kama imesave. Alafu this time unajua imeweka vizuri sana juu ya nini? Juu ya nini? Imeweka vizuri sana juu ya kuipanda vizuri, alafu si kumwaga pamoja kama last year. So mahindi iko sawa. Ni mzuri, nimefurahi pia. Yenye iliangusha, si mnaweza ona zenye zilianguka. Hiyo moja, kuna mbili, tatu. Kwa mahindi tatu ziliangushwa chini. Alafu na hii ya hapa sasa hiyo ni nne na hiyo ingine pale tano. Sasa ziliangusha not tano. Inaweza kuwa more than five. So lakini anyway ni hivyo, lakini nimechuna chuna nde ninaitwa ni mrenda. Saa hii nilichuna imebaki kidogo. Hii kidogo kuna mwenye nataka nitampea. Baki sasa yeye unajua ana familia kubwa nini. Na kuna mwenye nilichunia hii. Sasa na managu pia nayo hivyo. Anyway, nafikiri ni hivyo. Acha tuende. Baba Jimmy bye, anatoka anaenda. Sasa nafikiri ni hivyo. Yeye ndio yeye ameenda. Nilikuja kuambia mzee bye, nilipost simu, nikatoka, nikakuja. Nimemwambia bye. Sasa yeye anaenda.
Sisi na watoto tunabaki, Jimmy na kawaida. Tunabaki kama Mama Jimmy. Unajua sasa video saa zingine, unajua mimi nimeamka asubuhi nimekula broccoli, nakula broccoli breakfast, nataka nikule greens. Nimepunguza, tuseme nimepunguza, tangu nianze nimepunguza 5 pounds. Sasa 5 pounds nimepunguza tangu nianze, sasa nimepunguza 5 pounds. Nimefurahi sana. Tumbo yangu ilikuwa imekuwa kubwa, nayo pia imepunguka, imeisha hivyo. Sasa niko naanza kuwa kurudi saa vile nilikuwa. Maskati zilikuwa zimeanza kunifinya, imagine. Si unajua wakati nilikuwa mnono sana manguo zote nikazitoa. Alafu sasa nikakonda zimekuwa nazo ndio nimekuwa tu nazo venye nilikuwa nimepunguza mwili. Tena nimekuwa nimeanza kuadd tena nikaona zinaanza kunifinya kiasi. Sasa nataka nirudi. Na target yangu ya kupunguza kilo, nataka nifike kilo, sasa niko 60 something. Sasa nataka nifikishe at least kwa 62 hapo, nichezenge 62 halafu kwa 58. Hiyo ndio target niko natafuta ya kufikisha kilo hivyo. Hivyo ndio niko nakazana kabisa. Sasa hii nakula fruits kwa wingi, naweza kula yogurt, fruits kwa wingi, hizi ma salad, nini. Fruits sana ndio napita nayo sana. Naweza pita nachukua fruits, napita nachukua matunda. Hiyo na maji nakunywa mingi pia, na nyama pia nakula. Sasa ni hivyo tu juu najua inafaa nikule, vitu health sasa. Lakini sukari na unga hiyo ndio nilijaribu nimeavoid kabisa. Sasa najaribu tu hivyo. Anyway, si tumeamka salama. Muendelee kusubscribe. Kweli nataka munifikishe 100,000 subscriber. Nataka munifikishe kwa birthday yangu, nifikishe hivyo. Nipate hiyo kitu iko hapo hiyo. Nataka nipate hiyo. Unajua shida content. Nikiamua kusukuma watu, nilikuanga TikTok, nikiambia watu wanaenda huko. So siku hizi TikTok live nilisurrender, nilitoka huko, sipendi TikTok live. Mimi sipendi tu. Ni lifestyle ina post YouTube hapa, naweza post full kwa YouTube ya Baba Jimmy, nikate nusu nusu, niweke Facebook, niweke YouTube, TikTok hivyo, ama nifanye tu video niseme wacha nipange nikiweka vitu kwa cabin, nifanye nini hivyo ndio huwa nafanya ma shorts YouTube ama. Alafu Facebook unajua mapicha. Saa zingine Facebook unakosa picha. Unaweza pata picha vizuri ya family nini, hizo ndio picha zinaenda mkienda mahali nini Facebook. So my ideas tu ya content nini. Ni Facebook ni rahisi juu unaweza post mapicha tu nini, lakini YouTube inafaa ufanye. Nafikiri sana watu wengi YouTube inawalemeanga sana. Sana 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 sana. Juu unajua inafaa uchukue video, inafaa uedit, inafaa ufanye nini. Kama mimi saa yenye nachukua hii najaribu kufanya simple ndio isinisumbue sana. Alafu sasa inakuwa ngumu, inalemea, lakini najaribu sana. Hata siku hizi Baba Jimmy saa ya edit sana yake ya YouTube kama kitambo. Hena alikuwa na struggle. Unajua saa zingine ako kazi ya maisha, unajua sasa saa zingine ya mtandao, maisha kawaida, maisha ingine kutafuta tena nini. So inakuanga process tu hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. Anyway, mimi nawapenda sana. Nafikiri Baba Jimmy alienda na Cynthia kuleta Jimmy. Jimmy alikuwa kwa grandma. Anyway, endeleeni kusubscribe, kushare, ndio hao watoto wangu. Hi.
Can I have some of that red stuff?
Red stuff, eh? Okay, bye.